E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto, mrembo kweli kweli, zao letu la hapa Tanzania ambalo kiukweli watu wengi naona wanajivunia kuwa nalo. Mrembo Hamisa Mobetto. Kuna video yake bwana hapa ambayo Hamisa bwana akaweza kuiposti kwenye akaunti yake Instagram, kama ambavyo namuona muonekano fulani hivi ambao ni amazing kweli kweli. Mtoto kapendeza kweli kweli akiwa anaelekea ofisini kwenda kufanya zake kazi, alafu anafika anapata kahawa hapa na maisha mengine yanaendelea. Sasa hapa kwenye comment section kiukweli kila mmoja anazungumza lake, ambapo huyu hapa anasema kwamba dada yetu, usije ukahamia kule Yanga, utakuwa umetuumiza sana. Yaani Yanga wachukue kombe na mchumba wetu amchukue, hapana jamani. Hamisa Mobetto akaja akasema da, alafu akacheka kwelikweli. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema dada, anasema mimi nakupenda alafu nakuelewaga kinyama, naomba basi unipe hata namba yako ya simu. Anasema kwamba ili tuwe tunazungumza. Unaona bwana, Hamisa akaja akasema anaijua hiyo, naijua hiyo. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba Hamisa, naonaga raha kweli kweli kila nikikuona. Hamisa Mobetto hapa akaja akasema asante sana my dear. Naona amejaribu kweli kweli kuwajibu mashabiki zake. Huyu hapa akaja akasema you are too fine Hamisa Mobetto. Hamisa akaja akamwambia kwamba thank you beautiful, akamwekea emoji za makopa love. Huyu akaja akasema who is Hamisa Mobetto? Who is Hamisa Mobetto? Huyu akaja akasema Hamisa is a hot girl oh, pretty woman. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba mwanamke mpambanaji, peji yako safi haijajaa matangazo ya waganga na pichu. Huyu akaja akasema kwamba naomba Mungu ufunge ndoa na Aziz Ki Hamisa Mobetto. Hawa ni mashabiki ambao wanamuelewa Hamisa akiwa penzini na Azizi. Akaja akasema kwamba our very own superstar, sawa kwamba wewe ni kama maji. Akaja akasema kwamba naona umekabidhiwa mission dogo. Kwamba naona umekabidhiwa mission dogo asaini miwili tena na kampe tu yote. Sisi wana wa Yanga anasema kwamba sisi wana wa Yanga tutakutumia kwenye Tigo app miamala yako kupitia new version ya Tigo app. Jamani, haya bwana, kwamba huyu hapa amekabidhiwa mission, Hamisa Mobetto amekabidhiwa mission ili amfanye Aziz Ki saini miwili tena. Yakaja akasema kwamba kali sana hii, anasema kwamba nikimpa, anasema kwamba kila niki ana maana gani huyu? Yakaja akasema so why, kwamba so why, kwamba why asking. Kiingereza gani hiki? Yakaja akasema kwamba dada, najua kushona, tafadhali. Hamisa Mobetto naomba kazi. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje, kuna vitu vya kutolea macho jamani. Mimi kiukweli kila nikimwona Hamisa namtolea macho kweli kweli. Yakaja akasema kwamba sisi you are my role model. Kwamba bwana anasema kwamba Hamisa Mobetto ndo role model wake. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema Hamisa kama mtoto wa kuchora isee. Huyu akaja akasema pia kwamba anahitaji vitambaa vyako dia, namba zote ulizoweka kwenye peji yako hazipatikani. Okay. Akaja akasema my baby Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema pia kwamba umejipata dada. Huyu akaja akasema pia kwamba Hamisa Mobetto you are so beautiful. Weekend vibes. Mwingine pia akaja akasema kwamba wow, ila Mobetto, akaweka emoji za makopa. Huyu akaja akasema pia kwamba boss woman, akasema kwamba nyie na Aziz Ki mnaendana kweli kweli. Huyu akaja akasema mwingine pia anasemaje huyo? Anasema kwamba anasemaje more video Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema pia kwamba Hamisa we love you so much. Huyu akaja akasema mdada mzuri kweli kweli, superstar. Classic, umekaa kitajiri kabisa. Uanze kuchakazwa na wacheza mpira wa ligi ya NBC kweli. Hivi unaijua UTI we mdada?
Haya bwana, huyu hapa anasema eti mdada mzuri, superstar classic kabisa, umekaa kitajiri alafu uanze kuchezewa na wacheza mpira wa ligi ya NBC. Yeye akaja akasema balozi kama balozi, kwanza mrembo, pili unajua kuvaa according to occasion. Sawa, pokea maua yako Hamisa Mobetto, unaupiga mwingi sana. Yeye akaja akasema Jumatatu mpaka Ijumaa sisi ni kazi tu. Huyu akaja akasema kwamba unasemaje Hamisa? Yeye akaja akasema kwamba anarudia tena, umependeza sana ise, Tanzania hakuna kama wewe. Kwa sababu kwamba nakupenda sana dada, the way unavyoongea, walai I wish nikuwe kama wewe siku moja. Yakaja akasema kadada fulani hivi karembo kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba watu eke na Kiswahili jamani, okay. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema jeshi la mtu mmoja Hamisa Mobetto, definition of hard work. Mwingine pia akaja akasema kwamba sasa mje mseme sijawaambia, kuna watu wamependeza kwamba kuna watu wamependekeza nilete mafuta mengi. Okay, sawa na matangazo haya. Yakaja akasema pia kwamba Hamisa, Mungu akubariki sana katika maendeleo yako. Huyu akaja akasema kwamba kama haufi vile mai wangu. Eti kama haufi vile. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hizo pazia hapo dirishani mpaka ziombe msamaha bosi wangu. Siku hizi watu wanabadilisha mapazia kila leo. Njoo uende na wakati kwa kujipatia pazia kali. Okay. Yakaja akasema aisee, leo nimekuota dada Hamisa Mobetto, ndoto njema tu. Anasema kwamba God bless you. Yakaja akasema kwamba kila siku nitaona sababu nyingi za kushuhudia kampuni kubwa jinsi wanavyobadilisha maisha yangu na watu wengine wanaishi kifedha zaidi. Okay.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.